Aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia ya kilomita 10 Agnes Tirop imezindua ofisi spesheli ya kushughulikia dhulma za kijinsia kwa jina Tirop's Angels. Ofisi hiyo iliyoko kaunti ya Elgeyo Marakwet inanuia kuwafikia waathiriwa wa dhulma za kijinsia ili kuwasaidia katika jamii.
Familia ya aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia kwa mbio za kilomita 10 Agnes Tirop imezindua ofisi spesheli kwa jina Tirop's Angels kwa lengo la kuwashughulikia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia. Ofisi hiyo iliyoko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet inadhamiria pakubwa kuwafikia wengi katika kaunti hiyo.
When we started Tirop Angels, we started at a point where we were at our lowest. We had lost Agnes. We were seeking for answers as to why gender-based violence had to take Agnes away. And for all of us, we did not see the signs of gender-based when you looked at Agnes. She was a beautiful girl who smiled, and everywhere she went, she inspired everyone, and that's why we are still following on her footsteps to this day.
Kauli mbiu ni kuwaunganisha, kuwalinda na kuwainua waathiriwa na kuleta haki katika jamii. Wakizungumza katika uzinduzi huo wakiongozwa na waziri wa michezo katika kaunti hiyo Purity Koima, wamesema kuwa wananuia kukomesha visa vya wanariadha wa kike kudhulumiwa.
Hatuwezi kupoteza kina Agnes tena. Kaunti yetu iko katika kaunti 22 ambayo imewekwa the red alarm. Katika Kenya mzima sisi tuko katika ile 22 counties ambayo ina bling red. Inasema hapa GBV ni hotspot.
Agnes Tirop aliaga dunia mwaka 2021.
Athletes are in high risk. Mtu anasema anakimbia Iten na hata akimbi. Amekuja kuuza madawa, which is also a GBV thing. Amekuja kushika mwingine, watu pretend hapa kama ni mabwana. Mabwana ya wapi? Hakuna mabwana. They've just come to destroy that talent.
Brian Mose, Safia Spoti, runinga ya Look Up.